Turabashuhuje aho muherereye mwese. Perezida Felix Tshisekedi akaba ari muri Amerika, yagiye muri Assemblée Générale ya ONU, aho ari buvugire ijambo uyu munsi, mbese isi yose ikaba itegereje ijambo ry'uyu munsi. Ariko ngo mbere y'uko ngo batangira ijambo, byabaye ngombwa ko yakira Abakongomani batuye muri Congo, batuye muri Amerika, ngo bamubwire ibibazo cyangwa se ibyifuzo byabo, yewe anabahereza n'umuco w'igihugu uko situation imeze ya Congo. Ariko rero uyu munsi ngo habaye igitangaza, ikintu gikomeye cyane, aho hagaragaye ivangura. Ese kuki iri vangura bavuze ryakorewe Abanyamurenge, kuki ryabayeho? Hari abantu rero bagiye bagaragara bari bakuriye Mahoro Association, association y'Abanyamurenge ikorera muri Amerika, aho bagiye kumusaba ubufasha cyangwa se basabye kugira ngo nabo bajoininge ibiganiro bari bagiranye, babasubiza inyuma, ngo babasubiza inyuma bababwira ko ngo ari Abatutsi. Ayo niyo makuru asa nkaho ari gutangazwa. Niki cyateye Felix Tshisekedi kwanga Mahoro Association? Twabonye uyu Kabunda, perezida ari we wari ukuriye perezida, nawe ukuriye perezida wa Mahoro Association. Kuki babangiye? Niki cyihishe inyuma? Reka rero duse nk'abaho tubahereze amajwi y'abari bahari kuri terrain, tuze kureba niki cyabiteye. Ese baraketse yuko abo Banyamurenge bari muri Amerika baba baketse, cyangwa se barabashinja ko nabo baba bakorana wenda na M23 cyangwa se AFC? Icyo nacyo mugomba kukibazaho, ntimukajya mugendera kuri côté imwe gusa, ntimugendere ku bindi bintu. Barakeka ko Mahoro Association cyangwa se Abanyamurenge bari muri Amerika baba bakorana na AFC M23 cyangwa se Twirwaneho. Reka twumve aya makuru, reka twumve aya makuru mbere y'uko tuza kubivuga. Wenda nabyo wenda muguma no kubitekerezaho kabiri. Ese abo bantu baba bari suspect? Kuki babangiye bo?
Ni Gershom Kahebe, nafanya hii audio niwaelezee maneno ilifanyika leo New York le 22 septembre 2025. Tulikuwa mu conférence na Tshisekedi. Tshisekedi alikuya mu conférence New York leo na bibi yake na délégation mkubwa ndani ya baministre mbalimbali, entre autres Julien Paluku, Patrick Muyaya, Mamembres ba aux alentours yake sai Basami Badibanga, ministre Kayikwamba na wengine walikuwa mingi sana ba haut dignitaire ya régime.
Abo bantu bose.
Sasa conférence ilikuwa ni ya kusema kama inafaa Nations Unies na dunia mzima, y compris États-Unis, i reconnaître génocide ya Mukongo. Baliita na baprofesseur mbalimbali na bapersonnalité mbalimbali ya Nations Unies na ya ma ONG internationale ya droit de l'homme, sa vile ma Human Rights Watch, ule Ida Sawyer alikuwa pale, ule madamu nasikiaka alikuwa pale, na hata maire de la ville alikuwa parmi ba orateur ya hili, na balimpatia thème na développer, bashampatia matière ya itasema juu ya nani ya aseme mauaji ya Kongo, ba démontrer que kuko génocide mu Kongo. Sasa kwa kuweza kuparticiper ku ile conférence, il fallait kujienregistrer en ligne. Mie nikajienregistrer 2 jours avant na wengine batu bakongole ba nini, kulikuwa manationalité mbalimbali, alikuwa tu bakongole benyewe, ba Nigérien balikuwa pale na bazungu ba mingi walikuwa ndani. Sasa aussi kulikuwa wengine bakongole batutsi biko ba américain congolais banaishi mu États-Unis, nabo balikuwa balijienregistrer participer mu ile conférence na bakakubaliwa, biko na ma email tulipata sie bote ke tunakubaliwa kuingia mu ile conférence.
Ati nabo Bose bumva ko bahawe mail.
Tunafika pale asubuhi, mie minaingia mu salle, naonesha ile email, naonesha identité, na wengine bote vile vile banaingia. Kufika kubale bakongole batusi, bana bakatalia, bawezi kuingia.
Déjà majina zao walikuwa washaziciblé, banaona ah, huyu jina fanana iko jina iko nani ya Kinyarwanda ndani tu sasa balikuwa basha souligner majina, ndio wanafika tu wanaangalia jina, sasa njoo huyu ikala pembeni, wewe kala pembeni. Mwingine alikuwa atashaingia msala, maana mtosha msala, msukuma kumtosha nje kabisa. Sasa njo bale ba Congolais, imagine bashalipa, je crois maticket zenye tulilipa ni inaweza fika, c'est plus de 1000 dollars parce que kukuya nani ilikuwa kama peu ma 700, ukatia na motel machakula na bali miss flight zabo balilipa ingine ma 300 kama combien yule, donc kuba dépasser hata ma 1200 dollars juu ya kuparticiper mwile conférence. Mais anafika kumulango banamkatalia kuingia. Juu ya nini? Juu ni Mutusi, anafanana Mutusi, anafanana Makenga, anafanana Kagame, anafanana whatever. Juu ya ile raison Congolais banamkatalia, banaitikia mzungu aingie, Nigeria aingie na wengine, mais Congolais wa Mutusi banamkatalia.
Problème.
Tukaingia mu conférence, bakaanza maneno yao, wakasema kila mtu kuna ma accusation, ma fondement, bana créer ma histoire. Sasa ku partie ya mwisho, c'était prévu ma question na ma commentaire ya ba participant. Njo na mie partie nilikuwa na ngoya na mie nibambie ukweli. Sasa kumbe nao basha pana consigne mie nisipate parole. Banaanza wanasema tuko na majina déjà ya batu tuisha enregistrer yenye batafanya commentaire na ma question, bengine bote hatuna tena wakati. Ah, namuna gani? Nikasimama nikaenda na mie kubale bengine basha bataya banaenda kule mbele. Sasa unaona mimi naingia mwao batuisha sasa bote, mtoke mwende mwe tutaita moya moya. Sasa banaanza kuita moya moya wa mwisho, sema bo ile tunafika ku jina ya mwisho tunamaliza. Sasa banaita tu jina, nikapita nasimama na mimi nikamata micro. Ule mtu anakuya, nikamwambia ungo ya kwanza pole pole. Ah, sasa modérateur anaona nishakamata micro, asa hatukupatia parole, parole ya yule mwingine. Nikamwambia kuwa pole, kuwa mpole, pole pole kwanza, pole pole. Na mie nafaa mimi nasema, uli haukunipa parole, usitafute. Oh, mimi nakuretirer parole. Ah, eh bwana, sasa bo, okay, mnaniretirer parole. Mais mbona kwanza kuko Batusi Bakongole walikuya hapa kumulango, munakatalia kubaingiza juu ni Batusi? Batu mu salle wanalalamika. Inabambia sasa hii si ndio problème tuko nayo, hatupendi kuambiana ukweli. Muna wanalalamika sasa namna gani? Congolais anakuya, munaambia bale wa Congolais sasa hizi biko wanasema nini? Wanakataliwa kuingia nani? Ya pili, bon, sasa mauaji banataya mwile ma conférence yabo que kuko matribu maethnie zilikuwa visées za kuuawa, banataya Bahutu, banataya wengine Makobola kama wapi, banataya vya mingi mingi pale kama na Kasika au Kishishe, vya mingi matribu mbalimbali banataya zilikuwa visées kuprouver que ni génocide, na biko bana insinuer mu manani yabo que ni Batusi ndio biko nafanya génocide, Batusi ya Mkongo. Donc biko nafanya conférence ya kuattiser haine, kuendelea kucultiver haine gouvernement mzima juu bingine bachukie Batusi, kusema kama Batusi ndio bana créer génocide mu Congo. Nikabaambia sasa, mwa munataya matribu zingine, maethnie zingine zenye zilikuwa visées juu ya kuwaua, jua nini hamkutaya na Batusi? Batusi nao si walikuwa visés, hamuyue eh? Bo tu nikamwambia saa hizi Banyamulenge biko na bapiga mabombe kule, balifanya nini? Habiko visé juu ya ethnicité yabo. Nani nikawataia Bahema kule Ituri pale pale, salle ikakuwa ni fuyo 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 ndani, banakuya basi batanyang'anya microphone. Mimi naambia bwana, mkuwe pole pole. Nikasema maneno nilipaswa kusema pale, sikumaliza maneno yote sababu fuyo ilikuwa kwa mingi. Unaona déjà climat ya ndani, batu walikuwa mule walikuwa sélectionnés ba haineux, bale banitaka ba Tutsi hater, ba Tutsi hater balikuwa sélectionnés na basha ba pomper maneno ya kuonyesha kama Batusi ndio watu babaya. Basi mais heureusement bale bazungu balikuwa mule ba Nations Unies ndio biko na kamata biko na enregistrer, biko nasema na ma vidéo na biko vraiment biko sali biko mu alerte kuona déjà climat ilishakuwa mule ndani.
Alors nikakuwa niko naangalia wale ba Julien Paluku, ba Muyaya, niko wanacheka, mimi bata sourire jaune. Haya, juu ndio wanasema kama hakuna génocide, hakuna stigmatisation, hakuna nini. Sasa mimi na prouver pale. Basi en fin de compte nikamaliza kusema, sikumaliza justement parce que fujo ilikuwa mingi, hakuwa moyen niendelee, nikaachia pale, message ilipita. Alors ndo mimi mu conclusion nilibambia hivi: hata tufanye maconférence, hata tudénoncer, hata tufanye aye, aussi longtemps tukingali na cultiver hii haine, vita haitaishaka Mkongo. Na mimi nabisemaka kila siku kuma réseaux sociaux, kuma X bananiinvitaka nisema simo ku réseau X, watu wakanisema unasema mbaya, nasema mubaya njo kweli kweli.
Uko ni ukuri.
Aussi longtemps que hatuyaacha haine, kucultiver haine, vita haitaishaka. Aba batusi betuko tunatraiter hivi gisi tunabatraiter hapa New York na gisi biko nakuwa traité mu Congo, bataacha kupigana namuna gani? Batapigana kila siku, tutakuwa tunagombana kila siku na vita haitaishaka. Basi njo maana niko nabambia Kongomani, problème source ya hii haine niko nakuwa ni gouvernement ya Congo, na njo benye ifo tuna pointer. Asante sana hapa.
Sasa ukibaza problème ya Congo ni haine, vangura, urwango. Urabona nk'aba bagabo isoni zabakoze, isoni zabakoze. Urabona abantu b'abo bagabo bari kurwanira mu muryango kwinjira. Ni ukuri biteye agahinda, biteye agahinda. Uri umunyekongo, perezida ni wenu, amekuja nchi ya mbalimbali ya Amerika, na nyinyi mko Amerika mnasema acha tuende tupokee perezida wetu kama Wakongomani, acha tuende tumpokee. Wakajiandikisha exactly kama venye amesema, wakajiandikisha, acha tupokee perezida wetu kama Mkongomani. Urumva ko bari bishimye, at least tumusalimie, tumuongeleshe, tumwambie problème yetu, tumwambie venye kunaenda, tumwelezee atusikie, ni baba yetu. Bya bindi Akagara ngo akavuga ngo ni umubyeyi wacu, none dore barabirukanye banze. Yewe bari nariko ndeba abagabo, iki ni igitangaza. Abagabo nyabagabo, abagabo nyabagabo, abagabo nyabagabo bari kurwanira ku muryango.
Uriya ni Willy bangiye ko yinjira.
Eh? Bazi ko binjira pe, bazi ko binjira, bazi ko binjira.
The room, saying that
Bazi ko binjira, bakozwe n'isoni. Ni Abakongomani bafite freedom, bafite ubwenegihugu kubera amasura yabo.
Guys, just do me a favor, guys. I cannot
Will,
Baravuga ati none musubireyo,
stand the
what happened inside?
situbakeneye.
Can you tell me something?
They just came and grabbed me from the room, saying that I'm not supposed to be inside. That I look like Makenga.
Why you're not supposed to be inside?
Ati arasa na Makenga.
They just said that I look like Makenga.
Ati you look like Makenga.
Oh my gosh.
Yeah, that I have the same facial phenotype like Makenga.
Ati arasa na Makenga.
And I'm like, there's nothing wrong with looking like him. Just because I look like him doesn't mean I cannot be in the room.
So are you are you Congolese?
I'm Congolese. I am Congolese.
Oh, okay.
I've never had any other citizenship apart from Congo.
That's cool.
But just like Makenga, I'm not allowed to be part of my fellow Congolese in a room. That's crazy.
Biratangaje.
Yeah, I don't understand.
Ese bari kubakekaho iki? Barabakekaho iki? Niki babakekaho? Ese barabona ko basa wenda bakorana na M23 cyangwa ngo nuko basa na Makenga? Icyo ni ikibazo gusa cyonyine.
So today is the 22nd September, and this is in New York.
Uyu ni ka Mr Douglas Kabunda, perezida wa Mahoro Peace Association.
We came here to participate in a conference organized by the government of DRC. We received our invitation. The invitation has now been denied. We arrived here on the door at 9:30 in the morning. We were first in line, but we've been told to step aside.
C'est ça le problème.
Our names had red lines written all over it, and these are the president's people coming inside.
But we are discriminated because we are Tutsis. They don't want us to come in, and this is a conference talking about genocide. And that genocide is being perpetrated today in DRC. They don't want us to come in and ask questions. And this is exactly what we have been going on for And we have people here
Ni Douglas asobanura ikibazo ko kimeze.
And I don't want us to
Habaye akavuyo.
So this is exactly what we've been going through. This is exactly why we advocate for peace in DRC. Discriminations against people
Ni discrimination. Iyi ni discrimination y'ukuri igaragara.
Is being discussed here without the victims of the genocide. And that is
Ivangura, iyi ni discrimination yayindi igaragara, kuvuga ngo perezida w'igihugu araje, abandi bavuga ati: "Mwe ntimwinjira kandi mwibwira ko muri Abakongomani," ati: "Murasa na ba Makenga, murasa ngo na ba Kagame, murasa n'abandi n'abandi n'abandi," kubera isura yabo, kubera uko basa. Niki niki? So it's time.
The narrative that the Kinshasa government is doing. They do not want our participation. They do not want our presence. Our face is not good enough to come into the conference. And this is the 20, this is in New York City on the 22nd of September.
Baraketse
Thank you.
Aya makuru rero, leta ya Kongo yerekanye ivangura ikorera Abatutsi muri Amerika. So hari n'abandi bantu rero, hari n'abazungu, hari n'abandi bari kubafatira amafoto. Ubwo yari mu ruzinduko i New York, yifuzaga ko no kubonana n'amoko yose, ariko Abanyamurenge basubizwa inyuma. Yewe ngo bari no kubiruka ati: "Mutuvire aho rwose, mwebwe murasa na ba Makenga, murasa n'abandi n'abandi." Ibi ni ibintu rero byabaye live, ntabwo ari inkuru y'imbarirano, ahubwo ni ibintu byabaye by'ukuri, ivangura ryakorewe Abanyamurenge bari muri Amerika igihe bari biteguye Perezida Felix Tshisekedi. Andi makuru rero, mwabonye ko Vital Kamerhe yasezeye, nawe ashinjwa gukoresha umutungo w'inteko nabi, biba ngombwa ko yiwe wenyine rwose ya démissionné. Kandi murabizi ko Vital Kamerhe aturuka muri Bukavu, ni umushi wa Bukavu, nawe akaba kuri uyu munsi rero yeguye. Ikintu kigiye kubaho, hagiye kubaho andi matora, batora perezida w'inteko ishinga amategeko. So ibintu rero bihari muri Congo ni nk'ayo makuru mwabonye rero, ibintu twakomeje kuvuga za ni Nyabibwe Nzibira ko yaba yarafashwe. Pourquoi AFC a pris le contrôle de la cité de Nzibira? Ikintu Nzibira, ikintu ifite niyo nzira ijya Kindu, ikongera ikajya Shabunda, Kirima, Kindu. Ibyo byose ni umujyi uri stratégique cyane. Kandi ikaba ko ari dona axe vers Kisangani, Nzibira kandi Punia, Rosso, Lubuta, Kisangani, hose ni inzira imwe. So iyi rero, uyu mujyi wa Nzibira ni umujyi usa nkaho uri stratégique, urimo inzira nyinshi zo kugera mu yindi mijyi yo muri Congo. Ni nk'ayo makuru. I Gahororo baraye bibye inka 20, bavuga ko ari Abarundi bazibye.
Zose ni inka 20, ni inka 10 za Rwigina, murumuna wa Karenga, n'inka.